No, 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 no. Usiniambie kuwa una mimba.
Hapana. Nahisi tu hapana. Sio hivyo.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Sasa Sandra, nini tena hiki jamani? Moja kwa moja hapa sielewi. Ni kweli ujauzito ama ni ule ugonjwa wake wa moyo ndio unamsumbua? Na kama John anataka moja kwa moja uende hospitali. Sasa wakienda kufahamu kwamba Sandra ana matatizo ya moyo, unahisi John atareact vipi? Kwamba ukumbuke hajawahi kuambiwa chochote kile, na hii ni imebaki kuwa siri ya Sandra peke yake, hataki mtu yoyote aweze kufahamu. Lakini kwa sasa hivi Sandra anafahamu na pia Suzy anafahamu, lakini Sandra bado hajafahamu kuwa tayari siri yake kuhusiana na ujauzito, kuhusiana na kuumwa ugonjwa wa moyo anafahamu Suzy. Imagine hiki kilichotokea, unahisi ni mimba ama ni ugonjwa wa moyo umeanza kutibua mambo mengine na kuleta kitu ambacho ni tofauti kabisa? Swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kitajiri. Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uanze kupata kila kitu kinachoendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. Leo tupo na uchambuzi wa kina zaidi Love Me Again. Tunakutana kwa mara nyingine tena episode ya 146, 147. Ni kipi kitajiri? Vipi watafahamu ukweli? John atajua kwamba tayari Sandra alikuwa anamdanganya na anaumwa ugonjwa wa moyo, ama ataweza kukwepa kwepa vipi? Vipi hapa itakuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Moja kwa moja siri ya Sandra iko matatani. Yaani kwenye hii tamthilia bana, Sandra hana bahati. Likimalizika hili linakuja lingine. Sasa hapa lilimalizika, linaonekana kabisa linamalizika lile la Suzy, lakini inaonekana kabisa linaanza kuzuka jipya kuhusiana na John. Imagine John akifahamu ukweli, atareact vipi? Ni sawa amesema atampenda mpaka mwisho wa maisha yake, wataishi pamoja, lakini kama akifahamu kuhusiana na hiki itakuwaje? Ukumbuke kwamba baba yake na Sandra naye Mr. Tano naye kwa ameshavurugwa tayari, Naomi ameshatibua mambo na mambo yako vibaya zaidi. Sasa najiuliza sana kama John akifahamu ukweli kwamba Sandra alikuwa anamficha kwa muda mrefu kuhusiana na ugonjwa wake wa moyo itakuwaje? Hebu endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi na kila kitu kinachoendelea. Hemu wewe vuta picha, wewe ndio John, alafu mpenzi wako anakudanganya kiasi hiki, ungechukua reaction gani? Hebu niachie ujumbe wako kupitia comment section hapo, na mimi nitafanyia kazi na mambo yatakwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So Naomi ameachimba, niliwaambia sana tuombe tu Naomi asiondoke bila kutembezewa kipigo. Japo katembezewa kipigo lakini cha kawaida sana. Hivyo ashukuru Mungu kwa kuwa amefanikisha kufika kwa Zunde salama, kwa sababu asingefika kwa Zunde salama huenda naye angemfuata kule Semeni aliko. Sasa hivi hana maisha kwa kifupi, anarudi kwenye kuteseka, haijulikani ni wapi ataenda, kwa sababu hapo town alikuwa na ndugu mmoja tu, Zunde pamoja na Mr. Tano, na alikuwa anatamba kweli kweli kwamba yeye hawezi kufanya chochote kile, yeye ndio mwamba, yeye ndio kila kitu. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa ngoma imechange, ngoma imegeuka juu kwa juu, na ndio maana unaambiwa kwenye maisha usije kudharau mtu yeyote yule, kwa sababu hujui ni lini hasa yeye atafanikiwa na wewe hujui ni lini hasa mafanikio yako ambayo unayatamani hayatoweza kufikia pale ambapo unahitaji yafike. Sasa imagine hiki, tayari yuko kwenye mtego mbaya zaidi, tayari ameingia kwenye shimo ambalo anaenda kuangamia, kwa kuwa tayari ukumbuke kwamba Mr. Tano hamtaki tena na tayari vitu vimeharibika. Na huku kwa Zunde ya jamaa najua hatomtaka tena kwa sababu tayari alitaka aweze kuharibu jambo na kweli limefanikiwa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi itakuwa na ni vipi itatokea. Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kubakia nasi. Hii ni Bongo Recap.
Sasa tuje kwenye upande ambapo mama yake mdogo na Suzy anapitia changamoto kubwa sana tena sana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu mambo ambayo aliweza kuyapanga yaweze kutokea yamekuwa tofauti na vile ambavyo alitaka yawe. Tunaelewa kwamba vitu ni vingi, muda ni mchache. Mamake na Suzy anaanza kumtokea mdogo wake ambaye ni mdogo wake na Suzy, na anaanza kumwelekeza kila kitu kwamba amsaidie, anateseka sana, lakini haelewi kile kilichotokea. Kumbe ilikuwa ni ndoto, lakini kiuhalisia hii ndoto ni ya ukweli kabisa, kwa sababu anaomba msaada, sehemu aliyoko ni mbaya. Ili nafsi yake ikae kwa kutulia, basi lazima kiweze kutokea kisasi, kwa maana moja kwa moja Suzy aende gerezani. Sasa kama mizimu imeingilia kati hili jambo, tuseme kwamba wale wote ambao tulikuwa tunamsupport Sandra tuanze kupiga makofi na kusema kwamba dua zetu zimekubaliwa. Lakini bado Sandra yeye ana wakati mgumu sana, kwa kuwa tayari John anaelekea kujua kwamba ana ugonjwa wa moyo na mambo yatakuwa ya moto zaidi kuliko vile ambavyo tuliweza kutarajia. Sasa mimi najiuliza tu maswali mengi kwamba ni kipi kitatokea na ni kipi ambacho kitajiri kama siri ikija kujulikana. Lakini ukiachana na hivyo, ni vipi huko mamdogo atachukua hatua gani? Kwa maana mara ya kwanza alikatazwa na Sandra asiende polisi, kwa maana yeye ndo ataonekana ndio chanzo kikuu cha kuweza kufariki huyo mtu. Lakini cha pili, sasa hivi dada yake anamtokea na kumwelekeza kila kitu, nenda kanisaidie mdogo wangu, niko katika hali mbaya. Vipi ataweza kwenda kumsaidia ama ataendelea kubaki kimya na kuendelea kusikiliza kila kitu ambacho kinaendelea? Ila kwa upande wangu nahisi njia sahihi ni kwenda kuripoti. Kwa nini wanaendelea kuficha ile kuwa Suzy ni miongoni mwa watu wabaya tu, na hao Suzy anatakiwa aweze kupotezwa mara moja ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu hana umuhimu wowote kwa sasa. Kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi yeye amekiharibu. Mambo yaliyokuwa yanatokea yeye ameharibu. Yeye ndio miongoni mwa watu ambao wameua zaidi kwenye hii tamthilia. Sasa kwa nini wanaendelea kumremba? Kwa nini hawataki kutoa taarifa sehemu husika ili mradi mambo yaweze kuisha? Na hiki kinachoenda kutokea sasa hivi rasmi, nimwambie tu Suzy, bana Suzy, mimi nimekuwa nakukubali sana, lakini this time around tayari mama yako amefufuka, nafsi yake inadai haki, na haki itapatikana vipi? Lazima uweze kupelekwa gerezani. Kama akipelekwa tu Suzy gerezani, basi nafsi yake na mama yake itatulia, itakaa kwenye amani, kwa sababu tayari itakuwa imefahamu kila kitu kimemalizika salama. Lakini vipi itawezekana kweli? Na vipi mamdogo atakubaliana na hili ama ataendelea kuogopa tu, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi zaidi na kila kitu kimekuwa ni kikubwa zaidi. John anaenda kufahamu ukweli unaoendelea. John anaenda kujua kila kitu ambacho kilifichwa na Sandra kwa muda mrefu, na kibaya zaidi Suzy akipata hizi taarifa, na kibaya zaidi akigundua kwamba John anafichwa ukweli kwa sababu Sandra hataki kumwambia mtu yoyote ule. Navuta picha, Sandra akija kupewa taarifa kwamba baba yake ameweza kusalitiwa na Naomi, na pia Naomi sasa hivi yuko mtaani. Achana na hivyo, Mr. Tano akarudi nyumbani na akawaeleza ukweli kila kitu kilichoweza kutokea. Ataishi kwenye maisha gani kwa sasa hivi? Kwa sababu vipengele viko vingi. Muda huu ametoka kumpoteza Semeni. Muda huu tena mtoto wake anataka kufunga ndoa na John, akakubali kabisa. Alivyoingia kwenye uhusiano na Naomi, kumbe Naomi bana anamsaliti, japo Naomi alishamsahau kabisa yule mpenzi wake wa kule. Taarifa zikiunganishwa moja kwa moja itakuwaje? Na vipi akija kufahamu kwamba Sandra ana matatizo ya moyo? Hivi Mr. Tano si tunaelekea kumpoteza kabisa, kwa sababu sio kwa mambo yanayoendelea kwa sasa hivi. Amekuwa na shida nyingi sana, changamoto ni nyingi sana kwenye maisha yake. Mimi najiuliza maswali mengi tu, ni kipi ambacho kitajiri na kipi ambacho kitatokea baada ya hiki ambacho kipo kwa sasa hivi? Nikwambie endelea kubakia nasi kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi ukaweze kupata update na kila kitu kinachoendelea. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Sasa Sandra, nini tena hiki jamani? Moja kwa moja hapa sielewi. Ni kweli ujauzito ama ni ule ugonjwa wake wa moyo ndio unamsumbua? Na kama John anataka moja kwa moja waende hospitali. Sasa wakienda kufahamu kwamba Sandra ana matatizo ya moyo, unahisi John atareact vipi? Kwamba ukumbuke hajawahi kuambiwa chochote kile, na hii ni imebaki kuwa siri ya Sandra peke yake, hataki mtu yoyote aweze kufahamu. Lakini kwa sasa hivi Sandra anafahamu na pia Suzy anafahamu, lakini Sandra bado hajafahamu kuwa tayari siri yake kuhusiana na ujauzito, kuhusiana na kuumwa ugonjwa wa moyo anafahamu Suzy. Imagine hiki kilichotokea. Unahisi ni mimba ama ni ugonjwa wa moyo umeanza kutibua mambo mengine na kuleta kitu ambacho ni tofauti kabisa? Swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kitajiri. Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uanze kupata kila kitu kinachoendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. Leo tupo na uchambuzi wa kina zaidi, Love Me Again. Tunakutana kwa mara nyingine tena, episode ya 146, 147. Ni kipi kitajiri? Vipi watafahamu ukweli? John atajua kwamba tayari Sandra alikuwa anamdanganya na anaumwa ugonjwa wa moyo, ama ataweza kukwepa kwepa vipi? Vipi hapa itakuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Moja kwa moja siri ya Sandra iko matatani. Yaani kwenye hii tamthilia bana, Sandra hana bahati. Likimalizika hili linakuja lingine. Sasa hapa lilimalizika, linaonekana kabisa linamalizika lile la Suzy, lakini inaonekana kabisa linaanza kuzuka jipya kuhusiana na John. Imagine John akifahamu ukweli, atareact vipi? Ni sawa amesema atampenda mpaka mwisho wa maisha yake, wataishi pamoja, lakini kama akifahamu kuhusiana na hiki itakuwaje? Ukumbuke kwamba baba yake na Sandra naye Mr. Tano naye kwa ameshavurugwa tayari, Naomi ameshatibua mambo na mambo yako vibaya zaidi. Sasa najiuliza sana kama John akifahamu ukweli kwamba Sandra alikuwa anamficha kwa muda mrefu kuhusiana na ugonjwa wake wa moyo itakuwaje? Hebu endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi na kila kitu kinachoendelea. Hemu wewe vuta picha. Wewe ndio John, alafu mpenzi wako anakudanganya kiasi hiki, ungechukua reaction gani? Hebu niachie ujumbe wako kupitia comment section hapo, na mimi nitafanyia kazi na mambo yatakwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So Naomi ameachimba, niliwaambia sana tuombe tu Naomi asiondoke bila kutembezewa kipigo. Japo katembezewa kipigo lakini cha kawaida sana. Hivyo ashukuru Mungu kwa kuwa amefanikisha kufika kwa Zunde salama, kwa sababu asingefika kwa Zunde salama huenda naye angemfuata kule Semeni aliko. Sasa hivi hana maisha kwa kifupi, anarudi kwenye kuteseka, haijulikani ni wapi ataenda, kwa sababu hapo town alikuwa na ndugu mmoja tu, Zunde pamoja na Mr. Tano, na alikuwa anatamba kwelikweli kwamba yeye hawezi kufanya chochote kile, yeye ndio mwamba, yeye ndio kila kitu. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa ngoma imechange, ngoma imegeuka juu kwa juu, na ndio maana unaambiwa kwenye maisha usije kudharau mtu yeyote yule, kwa sababu hujui ni lini hasa yeye atafanikiwa na wewe hujui ni lini hasa mafanikio yako ambayo unayatamani hayatoweza kufikia pale ambapo unahitaji yafike. Sasa imagine hiki, tayari yuko kwenye mtego mbaya zaidi, tayari ameingia kwenye shimo ambalo anaenda kuangamia, kwa kuwa tayari ukumbuke kwamba Mr. Tano hamtaki tena na tayari vitu vimeharibika. Na huku kwa Zunde ya jamaa najua hatomtaka tena, kwa sababu tayari alitaka aweze kuharibu jambo na kweli limefanikiwa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi itakuwa na ni vipi itatokea. Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kubakia nasi, hii ni Bongo Recap. Sasa tuje kwenye upande ambapo mama yake mdogo na Suzy anapitia changamoto kubwa sana tena sana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu mambo ambayo aliweza kuyapanga yaweze kutokea yamekuwa tofauti na vile ambavyo alitaka yawe. Tunaelewa kwamba vitu ni vingi, muda ni mchache. Mamake na Suzy anaanza kumtokea mdogo wake ambaye ni mdogo wake na Suzy, na anaanza kumwelekeza kila kitu kwamba amsaidie, anateseka sana, lakini haelewi kile kilichotokea. Kumbe ilikuwa ni ndoto, lakini kiuhalisia hii ndoto ni ya ukweli kabisa, kwa sababu anaomba msaada, sehemu aliyoko ni mbaya. Ili nafsi yake ikae kwa kutulia, basi lazima Kiweze kutokea kisasi, kwa maana moja kwa moja Suzy aende gerezani. Sasa kama mizimu imeingilia kati hili jambo, tuseme kwamba wale wote ambao tulikuwa tunamsupport Sandra tuanze kupiga makofi na kusema kwamba dua zetu zimekubaliwa. Lakini bado Sandra yeye ana wakati mgumu sana, kwa kuwa tayari John anaelekea kujua kwamba ana ugonjwa wa moyo na mambo yatakuwa ya moto zaidi kuliko vile ambavyo tuliweza kutarajia. Sasa mimi najiuliza tu maswali mengi kwamba ni kipi kitatokea na ni kipi ambacho kitajiri kama siri ikija kujulikana. Lakini ukiachana na hivyo, ni vipi huko mamdogo atachukua hatua gani? Kwa maana mara ya kwanza alikatazwa na Sandra asiende polisi, kwa maana yeye ndo ataonekana ndio chanzo kikuu cha kuweza kufariki huyo mtu. Lakini cha pili, sasa hivi dada yake anamtokea na kumwelekeza kila kitu, nenda kanisaidie mdogo wangu, niko katika hali mbaya. Vipi ataweza kwenda kumsaidia ama ataendelea kubaki kimya na kuendelea kusikiliza kila kitu ambacho kinaendelea? Ila kwa upande wangu nahisi njia sahihi ni kwenda kuripoti. Kwa nini wanaendelea kuficha ile ya kuwa Suzy ni miongoni mwa watu wabaya tu, na hao Suzy anatakiwa aweze kupotezwa mara moja ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu hana umuhimu wowote kwa sasa. Kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi yeye amekiharibu. Mambo yaliyokuwa yanatokea yeye ameharibu. Yeye ndio miongoni mwa watu ambao wameua zaidi kwenye hii tamthilia. Sasa kwa nini wanaendelea kumremba? Kwa nini hawataki kutoa taarifa sehemu husika ili mradi mambo yaweze kuisha? Na hiki kinachoenda kutokea sasa hivi rasmi, nimwambie tu Suzy, bana Suzy, mimi nilikuwa nakukubali sana, lakini this time around tayari mama yako amefufuka, nafsi yake inadai haki, na haki itapatikana vipi? Lazima uweze kupelekwa gerezani. Kama akipelekwa tu Suzy gerezani, basi nafsi yake na mama yake itatulia, itakaa kwenye amani, kwa sababu tayari itakuwa imefahamu kila kitu kimemalizika salama. Lakini vipi itawezekana kweli? Na vipi mamdogo atakubaliana na hili ama ataendelea kuogopa tu, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi zaidi na kila kitu kimekuwa ni kikubwa zaidi. John anaenda kufahamu ukweli unaoendelea. John anaenda kujua kila kitu ambacho kilifichwa na Sandra kwa muda mrefu, na kibaya zaidi Suzy akipata hizi taarifa, na kibaya zaidi akigundua kwamba John anafichwa ukweli kwa sababu Sandra hataki kumwambia mtu yoyote ule. Navuta picha, Sandra akija kupewa taarifa kwamba baba yake ameweza kusalitiwa na Naomi, na pia Naomi sasa hivi yuko mtaani. Achana na hivyo, Mr. Tano akarudi nyumbani na akawaeleza ukweli kila kitu kilichoweza kutokea. Ataishi kwenye maisha gani kwa sasa hivi? Kwa sababu vipengele viko vingi. Muda huu ametoka kumpoteza Semeni. Muda huu tena mtoto wake anataka kufunga ndoa na John, akakubali kabisa. Alivyoingia kwenye uhusiano na Naomi, kumbe Naomi bana anamsaliti, japo Naomi alishamsahau kabisa yule mpenzi wake wa kule. Taarifa zikiunganishwa moja kwa moja itakuwaje? Na vipi akija kufahamu kwamba Sandra ana matatizo ya moyo? Hivi Mr. Tano si tunaelekea kumpoteza kabisa, kwa sababu sio kwa mambo yanayoendelea kwa sasa hivi. Amekuwa na shida nyingi sana, changamoto ni nyingi sana kwenye maisha yake. Mimi najiuliza maswali mengi tu, ni kipi ambacho kitajiri na kipi ambacho kitatokea baada ya hiki ambacho kipo kwa sasa hivi? Nikwambie endelea kubakia nasi kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi ukaweze kupata update na kile kitu kinachoendelea. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa Sandra, nini tena hiki jamani? Moja kwa moja hapa sielewi. Ni kweli ujauzito ama ni ule ugonjwa wake wa moyo ndio unamsumbua? Na kama John anataka moja kwa moja aende hospitali. Sasa wakienda kufahamu kwamba Sandra ana matatizo ya moyo, unahisi John atareact vipi? Kwamba ukumbuke hajawahi kuambiwa chochote kile, na hii ni imebaki kuwa siri ya Sandra peke yake, hataki mtu yoyote aweze kufahamu. Lakini kwa sasa hivi Sandra anafahamu na pia Suzy anafahamu, lakini Sandra bado hajafahamu kuwa tayari siri yake kuhusiana na ujauzito, kuhusiana na kuumwa ugonjwa wa moyo anafahamu Suzy. Imagine hiki kilichotokea, unahisi ni mimba ama ni ugonjwa wa moyo umeanza kutibua mambo mengine na kuleta kitu ambacho ni tofauti kabisa? Swali la kujiuliza ni kwamba ni kipi ambacho kitajiri. Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uanze kupata kila kitu kinachoendelea ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. Leo tupo na uchambuzi wa kina zaidi, Love Me Again. Tunakutana kwa mara nyingine tena, episode ya 146, 147. Ni kipi kitajiri? Vipi watafahamu ukweli? John atajua kwamba tayari Sandra alikuwa anamdanganya na anaumwa ugonjwa wa moyo, ama ataweza kukwepa kwepa vipi? Vipi hapa itakuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap.
Moja kwa moja siri ya Sandra iko matatani. Yaani kwenye hii tamthilia bana, Sandra hana bahati. Likimalizika hili linakuja lingine. Sasa hapa lilimalizika, linaonekana kabisa linamalizika lile la Suzy, lakini inaonekana kabisa linaanza kuzuka jipya kuhusiana na John. Imagine John akifahamu ukweli, atareact vipi? Ni sawa amesema atampenda mpaka mwisho wa maisha yake, wataishi pamoja, lakini kama akifahamu kuhusiana na hiki itakuwaje? Ukumbuke kwamba baba yake na Sandra naye Mr. Tano naye kwa ameshavurugwa tayari, Naomi ameshatibua mambo na mambo yako vibaya zaidi. Sasa najiuliza sana kama John akifahamu ukweli kwamba Sandra alikuwa anamficha kwa muda mrefu kuhusiana na ugonjwa wake wa moyo itakuwaje? Hebu endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi na kila kitu kinachoendelea. Hemu wewe vuta picha, wewe ndio John, alafu mpenzi wako anakudanganya kiasi hiki, ungechukua reaction gani? Hebu niachie ujumbe wako kupitia comment section hapo, na mimi nitafanyia kazi na mambo yatakwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So Naomi ameachimba, niliwaambia sana tuombe tu Naomi asiondoke bila kutembezewa kipigo. Japo katembezewa kipigo lakini cha kawaida sana. Hivyo ashukuru Mungu kwa kuwa amefanikisha kufika kwa Zunde salama, kwa sababu asingefika kwa Zunde salama huenda naye angemfuata kule Semeni aliko. Sasa hivi hana maisha kwa kifupi, anarudi kwenye kuteseka, haijulikani ni wapi ataenda, kwa sababu hapo town alikuwa na ndugu mmoja tu, Zunde pamoja na Mr. Tano, na alikuwa anatamba kwelikweli kwamba yeye hawezi kufanya chochote kile, yeye ndio mwamba, yeye ndio kila kitu. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa ngoma imechange, ngoma imegeuka juu kwa juu, na ndio maana unaambiwa kwenye maisha usije kudharau mtu yeyote yule, kwa sababu hujui ni lini hasa yeye atafanikiwa na wewe hujui ni lini hasa mafanikio yako ambayo unayatamani hayatoweza kufikia pale ambapo unahitaji yafike. Sasa imagine hiki, tayari yuko kwenye mtego mbaya zaidi, tayari ameingia kwenye shimo ambalo anaenda kuangamia, kwa kuwa tayari ukumbuke kwamba Mr. Tano hamtaki tena na tayari vitu vimeharibika. Na huku kwa Zunde ya jamaa najua hatomtaka tena, kwa sababu tayari alitaka aweze kuharibu jambo na kweli limefanikiwa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi itakuwa na ni vipi itatokea. Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa ndani zaidi kwa kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kubakia nasi, hii ni Bongo Recap. Sasa tuje kwenye upande ambapo mama yake mdogo na Suzy anapitia changamoto kubwa sana tena sana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu mambo ambayo aliweza kuyapanga yaweze kutokea yamekuwa tofauti na vile ambavyo alitaka yawe. Tunaelewa kwamba vitu ni vingi, muda ni mchache. Mamake na Suzy anaanza kumtokea mdogo wake ambaye ni mamdogo wake na Suzy, na anaanza kumwelekeza kila kitu kwamba amsaidie, anateseka sana, lakini haelewi kile kilichotokea. Kumbe ilikuwa ni ndoto, lakini kiuhalisia hii ndoto ni ya ukweli kabisa, kwa sababu anaomba msaada, sehemu aliyoko ni mbaya, ili nafsi yake ikae kwa kutulia.